Sasa niwaombe sana tushirikiane kudhibiti upotevu wa mapato. Sasa haya mapato ya mazao kwanza nianze nayo haya ambayo huwa yanatoka aidha kwa pikipiki au kwa bajaji au kwa magari makubwa. Niwaombe sana tusaidiane kudhibiti mapato. Kadri tutakavyodhibiti mapato na halmashauri itakavyozidi kupata, ndivyo ambavyo na nyinyi madeni yenu yataendelea kuisha. Kwa sababu hatuna chanzo kingine zaidi, tukikusanya tuweze kulipana madeni, lakini tukikusanya tuweze kuendesha taasisi na kutekeleza miradi ya maendeleo. Kwa hiyo niwaombe sana watendaji, mimi naamini mnaweza na mimi nipo pamoja na nyinyi, tushirikiane kwenye kudhibiti mapato. Kama mnakuwa mnapata changamoto, muwasiliane na mimi ili niwasaidie. Kama mnapata changamoto pale mnapodhibiti upotevu wa nini? Wa mapato. Sio watu tunaelewana vizuri. Lakini tunaandaa baadhi yenu, tunaandaa utaratibu muwe na posi ili tusaidie kukusanya. Lakini tutaandaa na utaratibu, baadhi wanazo, baadhi wengine hawana, ili tukusanye. Moja ya jukumu lenu jamani, mkisoma hata kwenye miundo ni kusanya mapato. Sasa mapato yana namna nyingi ya kukusanya. Tunaandaa utaratibu ili wote watendaji wote wa kata muwe na posi, na baadaye wa vijiji watafuata wawe na posi. Na tutaandaa utaratibu mzuri tu, kadri unavyokusanya ukiwasilisha benki mawasilisho yako, tutatenga asilimia kadhaa inakuwa posho yako. Kwa naamini tutakusanya zaidi. Kwa hiyo wakati tunaandaa utaratibu nikasema niongee na nyinyi kabisa, mjiandae kisaikolojia. Hatutategemea beria peke yake kukusanya mapato, tutakusanya pia mapato at source. Ili kwenye beria mtu anapita anaenda kukaguliwa amelipa, kama hajalipa pia anapo pale anachajiwa. Sijui hapo tunaelewana vizuri. Tunatakiwa tushirikiane kutoa elimu ya mpiga kura, elimu ya mgombea kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo pamoja tukiondoka hapa usiseme mimi inawezekana sijateuliwa kwenye uchaguzi, lakini kwa nafasi yako unapaswa kutoa elimu. Kila mtu ana jukumu la kutoa elimu kuhusu kupiga kura, kuhusu kupigiwa kura, kuhusu sifa za mgombea na sifa za mpiga kura, lakini pia na tarehe za uchaguzi na tarehe za uandikishaji. Kwa hiyo hata mnavyoenda huko kwenu, kamishana hilo jukumu ni la kwetu sote.
Karagwe-DC tupo kazini, tunaendelea kuwahudumia wananchi kwa ubora zaidi.